Bwana Irene Uwoya ni moja kati ya mastaa kubwa sana hapa nchini Tanzania. So leo katika kiti cha moto tumemkalisha yeye hapa, na mimi naitwa Angel V, na katika Instagram pia natumia angel__v, lakini hapa leo bwana nimeamua kuja na timu yangu mstudio. Niko na nani hapa?
Hey, Kibopa OG on Instagram pia unanipata hivyo, Kibopa OG pale ukinifollow itakuwa bomba sana.
Yeah man. Okay.
E bwana, Imani Tembo, na on Instagram unanipata kwa jina la Director Tembo au Imani Tembo.
Yeah man.
Yeah.
Okay, so leo bwana Irene Uwoya tuko hapa kwa ajili yako mama eh.
Hey, na kabla hujaendelea tafadhali, mimi leo nalia na Aristote.
Yeah.
Na kitu cha moto kinachoma kweli kweli.
Yaani
Aristote,
Hatari
Aristote
Aristote.
Aristote.
alichonifanya mimi jamani, na sina hasira, ila nasema Aristote, ila najua hakunijua.
Kwa hiyo una hasira zako nyingine. Aha, ila. Aha. Okay.
Angenijua asingenimwagia maji.
Yeah, ajui kama mtu mkubwa.
Haki ya Mungu. Wewe mwache.
Bana Irene Uwoya tumeona anakula bata sana. Hiyo siku ya hizi siku mbili zilizopita hapa, bata lake limesababisha amlize Wema Sepetu, unajua eh.
Yeah.
Bata la milioni 20 kwa siku mbili.
Lakini huyo alomliza sio yeye.
Alafu ni yeye si ndo chanzo cha chawa, si ndo chanzo nini?
Si chawa. La salala.
Na kuna kitu kimoja ambacho
Chanzo nani?
Aristote huyo.
kwa mimi kama wanadamu naweza nikaongea.
Sasa
Ukiona mtu fulani ameongea yuko karibu yako, akaja akaongea, ujue hao
Ujue hao wanamkusemaga hao.
Ko
anakuongelea.
Wanakusemaga.
kamtuma, mnataka kusema kamtuma.
Mimi sijasema hivyo.
Sisi hatujasema akamtuma,
Ah.
We never know.
ila inawezekana
Kumbe mnapopataga
Kwa sababu
wanamuongeleaga. Kwa sababu
taarifa hata mimi mnanisemaga ofisini hapa.
inawezekana
Twendeni.
unakumbuka kabla ya hiyo video kuja, kabla ya Wema Sepetu kuja kulalamika mbele, kuna picha ambazo zilikuwa zinaonyesha wako Arusha, sehemu ya bata, wamevaa nguo nyeupe, wamerelax pale Aristote na washikaji.
usiseme we nani. Yeah. Yeah. Si ndio waliotumia milioni 20 ndani ya siku mbili?
I say hatari.
Wewe milioni 20 ndani ya siku mbili.
We una habari?
My God. Ah, mimi nilijua labda ana sponsor.
Na risiti wametuonesha. No, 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 no.
Asa jamani ndio milioni 20 za kupiga picha chooni. Oh, mama
Habari.
Na hii habari kwa upande wa Wema Sepetu ilikuwa mbaya sana.
bana.
Huenda nasikia watu wana bifu la muda mrefu sana Irene pamoja na Wema, unajua.
Na
Lakini niliona posti moja Aristote aliomba msamaha.
Anaomba msamaha hivyo kuchambwa na taifa zima ni masiara.
wewe kwa ule msamaha unahisi ulitoka moyoni ule?
Ule ni kwa sababu watu walikuwa wanamchamba.
Alisema mwenyewe kabisa, dada yangu, sisi tumeishi vizuri, naomba unisamehe.
Ni kwa sababu ya kuchambwa.
Ni kwa sababu taifa lilimchamba ndo
Ilifikia kipindi
Yeah man, yeah.
maana.
na nasikia
Lakini Wema
Akaomba msamaha.
mimi nilijaribu kumtafuta
alilia.
Yeah.
Aristote sikumuona Instagram. Ni kama
Alidisappear mzee, kuchambwa na taifa zima unafanya
We alikuwa
hatari.
masiara.
hajaonekana. We tumetembea Instagram hatujamuona muda.
Aristote.
Ila kuna kitu kimoja ambacho nimekuwa nikikisikia kwa watu wa karibu sana wa Irene Uwoya. Inasemekana Irene Uwoya ni mtu ambaye anatoa sana pesa akiwa na rafiki zake, akiwa na watu nini.
Alafu ana marafiki wa kike.
Hii sasa hatari sana.
Ni hatari na ni ajabu.
Mimi mwenyewe
Lakini
Kwani hebu ngoja niulize swali.
inanishangaza.
Hivi Uwoya anafanya kazi gani ya kuspend milioni 20 ndani ya siku mbili?
Uwoya kwa upelelezi wangu na fukunyu fukunyu za kumfuatilia fuatilia huyu dada yetu wa mjini hapa, huyu ni mfanyabiashara. Yeah, so baada ya kuwa nimempeleleza peleleza nikaja kugundua kwamba huyu bwana ni mfanyabiashara huyu mama.
Huyu Irene wa anauza nini?
Yeah, anakuwa usi anauza uza manguo, mavitenge, anatoa Uturuki huko, analeta huko.
Oya, oya, duka lake liko wapi? Unajua wewe unamtetea ucha wa watu.
Bwana, uwe na uhakika na kitu ambacho unakiongea wewe chawa nini? Lakini kuna siku nilisikia kwamba
We anachanganya, ni Wopa ndo ana maduka ya vitenge.
No, achana na Opa. Kwani mimi Opa simjui?
yes, mimi najua Waopa.
No, hata Irene.
Irene Uwoya kwa kweli
Hapana, Irene
La la la.
sijaiona hata aina ya
hana.
Okay, fine.
tangazo hata moja.
Fine.
Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Kuna siku alifanya interview na Zamaradi. Akaulizwa na Zamaradi, unafanya biashara gani? Hakuwahi kusema anachokifanya, ila alisema anafanya kazi ngumu ambazo kula bata ya milioni 20 ni halali kwake. Ila hajawahi kusema anafanya biashara. Alijaribu biashara ya baa ikabuma.
Nilitaka kuongelea hiyo ya baa.
You see?
Bana, alikuwa ameanzisha baa pale maeneo ya Sinza pale.
Yeah, ilibuma. Ilimshinda.
Lakini kuna ile sehemu bana nimewahi kutembelea mimi. Lakini kwa bahati mbaya nilivyokuwa nimetembelea ilikuwa ni ndogo ndio, alafu mvua ilikuwa ikinyesha pale, sehemu ambazo ndo ameweka nini, sehemu ambazo wateja wanaweza wakakaa kidogo ilikuwa ni changamoto.
Ndogo. Yeah.
Lakini sidhani kama alikuwa anapata ile pesa ambayo analia bata sasa hivi.
Hapana. Bora angeuza chakula kama shishi tu.
Yes. Na mpaka sasa hivi ukipita pale, yes, muda mrefu sana.
Alishafunga kitambo. Unajua alivyoacha akaanza kuuza perfume, viserum serum hivi vinini, na kwenye banda la Sabasaba last year nilipita na tukamkuta pale. Na alipojua pia alizungumza akasema kwamba anajaribu vitu tofauti tofauti kwa sababu yeye anahisi hana damu ya biashara.
Sasa wewe unaposema habari za vitenge tutakupiga.
Kwa kweli.
So mtanipiga, nisikilizeni kwa makini, sawa?
No.
Sawa.
Kwani mnavyohisi Aristote uchawa aliupataje kule?
Nasikia uchawi, kumbe uchawi.
Uchawa aliupataje?
Okay.
Mimi natafuta uchawa.
Okay, sawa.
Mama huyu ana hela jamani nyinyi.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Yeah, man.
Aristote kazi yake ni kuuza mawigi.
Yeah.
Na amekuwa na bahati sana ya kutembelewa na masuperstar pale kununua mawigi na nini. Na hii imempelekea yeye kuwa nao karibu zaidi
Tena Famous pia.
Yeah.
na kuwa famous zaidi. Na baada ya hapo akaamua kutumia fursa.
Yeah.
Unajua bongo kitu kidogo kinakuwa fursa.
Yeah.
Ikabidi awe kama chawa wa mastaa wakubwa, mfano kama Diamond Platnumz amekuwa akiongea sana.
Yeah. Yeah.
Kuna gari fulani lilikuja Lois, jamani, Ruge.
Roy Royce.
Lozoisi.
Yes, ilikuja akawa anaiongea sana, Aristote anaipamba sana.
Anajipendekeza yule jamaa, afu na yule naye ana kiti chake cha moto.
Yes, lakini Aristote zamani,
Mwanaume gani anakuwa vile?
Inataka tumtafute
yes, unajua zamani alikuwa rafiki wa Wema Sepetu.
Wakagombana eh?
Yes, walikuwa na video fulani.
Yeah, wanaongea ni washikaji sana walikuwa
Unafiki upo.
Afu
wale.
Washikaji sana.
Tembo inaonekana mbea mzoefu.
Sasa hizi kazi bila umbea inakuwaje mzee?
Nafuatilia hizi mambo. Nafuatilia hizi mambo, niko makini. Chakula hiki.
Ala.
Okay,
Ndio hivyo,
Ko ndo hivyo, walikuwa ni marafiki sana. Sasa inawezekana Aristote anamjua vizuri na kwa undani zaidi Wema Sepetu.
Yeah.
Kiukweli Wema Sepetu mara ya kwanza maisha yalikuwa mazuri sana. Sana.
Ngoja, unavyosema namjua vizuri ni kweli, kwa sababu kikulacho kiko wapi?
Kwa
Kingoni
Na
nguo ni
mwako.
ndio maana akazungumza maneno yote kwa sababu anamjua vizuri na anajua kweli.
anamjua vizuri.
Kuna watu wengi wameshangaa Wema hana gari, watu wameshangaa, lakini Aristote anajua na ni ukweli kwamba Wema hana gari.
Yes. Yes,
Na Wema hana gari kwa nini?
na inasemekana, hii nilisikia, sio ya uhakika sana.
Yeah.
Inasemekana Wema Sepetu mambo yalianza kumwendea vibaya sana mara baada ya kupelekwa pelekwa jela sana. Kipindi fulani hivi alikuwa anaenda sana na nini na nini.
Yeah. Inawezekana kuwa kweli kwa sababu ni hela, unaacha
Ngoja kwanza,
Yes, kuna kipindi
kufanya kazi.
ngoja.
unakumbuka kuna kipindi serikali ilisemaga anadaiwa nini, kuna mambo ya umeme kwamba alikuwa amefanya fanya hivi amezunguka.
Tembo.
Oh yeah, nakumbuka yeah.
Yes. Ko
Afu Tembo kwanza wewe unasogea mic. Afu kingine nataka niseme hapa kuna jela afu kuna lock up.
Yeah.
Alikuwa anawekwa sana lock up au anawekwa jela?
sasa ngoja nikwambie kitu.
Hivi lock up sio wanapelekwaga jela?
Yes.
No, yani kutoka lock up sasa.
Sio, no, sio lock up.
Kuna aina mbili.
Yaani kama unasubiri kesi yako na hujapewa dhamana, si unapelekwa kule jela.
Yes. Yes, kuna aina mbili.
Huvai uniform.
Kama ni ya fast fast unaweza ukawekwa lock up pale pale polisi, lakini kumbuka umewekwa ndani lock up.
Yeah.
Lakini kama ni ya muda mrefu na kesi yako inakuwa inasomwa na nini na nini, labda haijaanza kufuatiliwa nini, unaweza ukapelekwa jela,
Yeah, sure.
Okay.
lakini wewe unakuwa hauna namba na wala hauvai jezi.
Wala huvai jezi. Yeah.
Okay, fine, sawa. Mimi ngoja nije hapa sasa kwa Aristote kwamba siku zote kazi ya uchawa mimi sijaelewa malipo yake. Inakuwa malipo yake ni kuwa star au malipo yake nini?
We, uonaje anavyomtunza dola? Irene Uwoya anaweza akatunza dola 100 zile hata 10 anamtunza Aristote for no reason.
Na hujafuatilia harusi yake brother,
Hujafuatilia huyo.
Nilifuatilia na
Hey, faida ya uchawa ndo iko pale.
hujaona zile pesa zilizomiminika pale, umeona?
Mondi katunza milioni
okay.
Say
80. Can you imagine that?
Milioni 80 katunzwa.
Katunza, kamtunza Aristote.
bro, pale kuna kiwanja,
Aristote.
Yeah.
vimetolewa viwanja pale, pale kuna pesa pale
La
Yeah, man.
za Kitanzania, sijui na za wapi hizo, sijui landi
salale.
Nyingine zile ni za wapi zile? Za kwao na afu yule jamaa yule achunguzwe kwanza.
bana za South Africa.
Aha, na ndio maana kwenye
Kwa nini wamtunze hela za nchi ambazo sio za Bongo?
alafu sasa hapa ndo napata picha. Unajua mimi mbea wa kujificha ficha sana na kwa napata habari kidogo kidogo kwa mbali. Ndio maana hapa nimekuja kupata picha ya kwamba keki zilikuwa nyingi. Ina maana ikaamua idondoshwe ile ili iletwe nyingine ionekanike kwamba aha.
Yeah. Ile ilikuwa kiki. Ile ya Uwoya kudondosha keki.
Ile ilikuwa kiki na maana. Si ndio?
Ah, ile kiki ile bana.
Ah, hamna kitu pale.
So hela zile.
Kwanza aliyejikwaa mwenyewe alijikwaa kwa kiuongo sana, yani hajui kuigiza kwa kifupi.
Chawa. Oh my gosh.
Chini hamna sehemu ya kujikwaa, yeye anajipeleka tu gaba. He?
La salale.
Jamani.
Lakini kuna kitu kimoja hapa nilitaka tuongelee kuhusiana na Wema Sepetu.
Yeah.
Ni kweli alikuwa ameongelewa vibaya na inasemekana Wema Sepetu alikuja kupoteza ile kuvutiwa kwake, yani jinsi alivyokuwa, yes, jinsi alivyokuwa anavutia kwa mashabiki mara baada ya kujipunguza ule umbo lake na nini.
Kuvutia, yani yeah. Oh.
Unajua alikuwa anaitwa Tanzanian Sweetheart. Yes.
Sweetheart, sasa hivi sijui anaitwa nini.
Surgery, Tanzania ni surgery.
Sasa hivi. Lakini inasemekana
Alikata utumbo. Na alipokata utumbo jamani, aliwadhulumu waliomkata utumbo, wanalalamika mpaka kesho. Hii ni habari ya kuaminika kabisa.
We.
Amini kwamba yeah.
kuna mtu samani kwa hii, kuna mtu wangu wa karibu amewahi kuwa karibu kidogo na Wema Sepetu, sitamtaja hapa.
Sio wewe unataka kujikataa.
Inasemekana sio mimi.
Sema
Tuambie, inawezekana ukawa chawa.
Inasemekana kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye anatumia sana vidonge, na hivyo vidonge vinatoka China kwa ajili ya kupunguza mwili, na inasemekana anatumia sana.
ukweli. Vya ni vidonge vya nini? Vya kupunguza mwili? Anataka akonde zaidi.
Hivyo vidonge. Sijui umeelewa.
This time au kipindi kilichopita?
Tangu kipindi cha muda, na inasemekana asilimia kubwa ya kupunguza kwa mwili wake yeye sio surgery, ni vidonge.
Au ndo ngoja. Au surgery kafanya haikuwork out na ndio maana kuwatangazia wala kuwalipa.
Inawezekana.
Okay fine. Na ile nilisikia kwamba alivyokuwa ameenda huko sijui ndo Diamond ndo alimfanyia hiyo mambo huko akampa kumlipia sijui akamlipia huko akafanya surgery ya utumbo, si ndio?
Kumlipia.
Yes.
Ni habari za kweli au?
Mimi sijui. Hiyo sijaisikia.
Sasa si umesikia hapa?
Issue iko hivi, Diamond kweli hapa katika show kuwa na mahusiano na Wema japo ya siri siri, anafanywa mchepuko kutoka main chick hadi side chick.
Oh my gosh.
Lakini alimwahidi gari na mwisho wa siku rafiki wa Wema akamzungukaga Wema, akaenda kudate na Diamond, Wema kununuliwa gari. Lakini swala la surgery ni kwamba kuna kampuni moja iko Kenya inaitwa Venini, sijui hata Instagram amepost hiyo video. Tena naweza hata nikaitafuta nipate kuiweka hapa. Sasa alipofanya ile surgery makubaliano yalikuwa asilipe hata shilingi 10, ila watangazie na aseme surgery amefanya wapi. Wema amekaa kimya.
Okay.
Tanasha naye hivyo hivyo. Amewekwa mahips yale kama mnavyomuona, zamani alikuwa shepu namba 1.
Yes. Yes.
Wewe.
Heri yangu mimi.
Angel V.
Sasa hivi yuko na shepu namba 8, kiuno kimekatika, yupo kama kinu.
Tayari.
Lakini naye pia amefanya ya Wema, hajamtangazia pia.
Hii inakuwa.
Sijui mnanielewa. Mimi naona wanaonaga aibu kusema wamefanya surgery. Sasa aibu ya nini wakati ni vitu vya kawaida?
Anyway, lakini hapa tulikuwa tunaongelea kuhusiana na Wema Sepetu
Tuna dakika chache sana.
No, Wema ni Irene.
mara baada ya kupoteza ufamasi wake, na amekuja kufanyiwa unyanyasaji sana na Aristote, lakini pia na Irene Uwoya.
Wewe Wema sasa. Yeah, man.
Lakini mada kubwa ni kwamba zile bata za Irene Uwoya, zile bata.
Za Irene zinatokana na nini?
Sasa mimi ni washauri, sawa eh?
Yeah, man.
Dada Irene yupo. Si mnanielewa eh?
Yeah.
Na anapatikanika.
Ndio.
Sisi tutajaribu kumtafuta ili tulete majibu. Au kuna mtu mwenye majibu yake hapa?
Ataongea.
Lakini mimi nina swali moja.
Atasema, kwani asiseme?
Zile picha za dada yetu zile picha. Hivi mfano mtu ukawa unaposti picha kama zile, inamaanisha we ni mtu wa aina gani?
Kama ipi sasa? Ile alopiga picha chooni, alopiga picha
Kuna picha fulani.
Picha gani?
kule, zipi?
Sawa, tunaweza tukachukulia chooni nini, lakini dada yetu kidogo lazima kidogo hivyo kafua
Au anamwagiwa pombe? Dada yule hajawahi kufanya surgery hajawahi.
Go straight. Go straight.
Surgery hajawahi.
kidogo, unajua
We, kafanya.
Ya nini?
No. Subiri nikwambie ni jamani, juzi Aristote amesema kwamba Irene hajawahi kufanya surgery, eh? Sasa mimi ni mpekuzi sana. Katika kupitia pitia page za masurgeon, kuna surgeon mmoja yuko Kenya. Kamposti Irene amemfanyia surgery ya mdomo. Can you imagine?
umeona?
Na Irene hajawahi kusema popote.
Kama
Na ukiangalia vizuri lips za Irene Uwoya ziko tofauti na zilivyokuwa mwanzo.
Sasa sikilizeni.
Mambo yapo.
Yapo sana.
No, sikia. Kwa Irene, sawa. Kwanza sio mwongeaji kama mnavyojua. Sio mwongeaji kabisa yani.
Yeah, na ndio maana vitu vingi havijulikani kuhusu
Yes.
Yeah. So kama alifanya plastic surgery ya nini ya
Hapendi sana kuweka wazi mambo yake.
ya mdomo, ameshape sura kidogo.
mdomo, si ndio? Ameshape sura kidogo. Kwani Irene alikuwa si sura yake mimi naona kama ndio ile ile tu.
Basi tu watu watuliziki. Mimi mwenyewe naenda.
Ila mimi bado hapo sijaelewa.
Ongeza makalio mama.
Bado hamjaniweka sawa.
Kwenye nini tena?
Yale mavazi ambayo anavaga Irene Uwoya, alafu wakati huo tunajiuliza kuhusiana na biashara zake.
Kama yapi?
We unafahamu peji yake unapitia.
Kama yapi?
I mean, unazungumzia kuacha mwili nje.
Ile mapaja, ile mipaja ile Irene Uwoya, jamani inatamanisha, niwaambie tu ukweli.
Ndiyo, ni kweli.
Yaani kuacha mwili nje.
Lakini si ni celebrity na ndo maisha ya sasa hivi.
Kuna umri. Irene Uwoya ana umri gani?
Anaelekea 40.
Umeona?
40.
Yeah.
Lazima tu
40.
Yaani ule kama ana miaka 35, 36 sijui.
discuss hilo.
40, 40 si ni 40 au mimi sijui
Lazima tu discuss.
Ndiyo, 40, 40 anaelekea huko.
Kiingereza. Huyu binti amefikaje 40 jamani?
Sasa unafikiri kila siku ataganda kwenye miaka 25?
Jamani asizeeke jamani, mimi nakaribia kwa
Ila ukimuona
Diamond mwenyewe yule pale ana miaka 32 na kama unavyomuona Diamond wa juzi tu.
star huko.
Sasa Diamond anatoka kipindi kile mdogo mdogo, Irene Uwoya alikuwa kwenye game kitambo na alikuwa mkubwa hivyo hivyo.
yeah.
Yeah.
Sasa hivi atakuwa na miaka mingapi kama akimbilia 40?
Kwanza kuniambia kumbe aha, sasa hapa ndo naweza nikaamini kwamba surgery inahusika pale kwa Uwoya.
Habari ndo hivi. Unafikiri kwa nini Zari hazeeki?
Inahusika sana.
Okay. Ina maana hapa kwa sababu nakumbuka kuna picha moja alichezaga nilimuona mule ndani ya dancer sijui ile nilimuonaga mule kuna Gigi.
Unafikiri kwa nini Zari hazeeki? Yeah, kitambo ikachezewaga na South, yeah.
Unakumbuka ne South ya. Unakumbuka?
Yeah.
Irene yuko dogo kabisa anaonekanika.
Yes.
Kitambo Gigi linene.
Gigi ndo kapo mama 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 lasa lale.
Kipindi hiko bado sio Gigi michupi eh.
Oh, afu msimseme hivyo bwana Gigi. Anaweza akaja kwa wifi yenu, nampenda sana sana.
Wewe najua kwanza najua unamkubali sana.
Gigi, I love you so much.
Mimi mwenyewe namkubali.
I know utakuwa unasikiliza hivyo yani.
Okay, umeshaona eh? Kwa hiyo sasa kama okay, hasa kama wewe na wivu.
Tuna dakika 3. Ah, tunaona.
Okay, fine.
Unampendaje Gigi, mimi niko hapa.
Okay, ina maana kama sasa hivi anakimbilia 40 alafu yupo katika hali ile, nimekubali plastic.
Yeah.
Kuna kitu hapo
Hata wewe ukitaka usizeeke, unaenda kwenye maplastiki huko.
unafanya. Hivyo wanaume
Maplastic
Kuna kitu
haituhusu.
ya nini wewe?
no, wapo wanafanyiwa mbona alafu hamna shida.
Wewe sasa, wewe.
Sasa mimi naenda kuongeza ni kifua, nikiingia gym naongeza.
Wewe bado mtoto mdogo, tulia. Tunazungumzia ya uso ili usizeeke.
Na okay.
Irene sasa alitakiwa aanze kuwa na zile mikunjo mikunjo usoni, lakini hana hata hii.
Kama Zari.
Kama Zari na yuko soft.
Kuna kitu kimoja nimewahi kisikia, tuna dakika chache za kumaliza.
Yeah, man.
Tena moja.
Kuna kitu kimoja nimewahi sikia kwamba ukiwa na pesa kuna yale mafuta fulani ambao wanatumiaga wakina Jay-Z.
Yeah, bei ghali yale. Yeah, man.
Nasikia kuna mafuta fulani ukipaka hivi uzeeki. Sasa hapo surgery nayo mafuta ipipo.
Mafuta yanakupa support tu, lakini surgery inakuwa permanent.
Unaweza ukafanya surgery. Surgery ndio kila kitu ya.
I say.
Kuna kitu kinaitwa facial lift, yani I mean face lift.
Si kama dada yetu.
Wana lift kila kitu kinachoanza kushuka. Kwa mfano mashavu, wana lift macho, wana lift nini, kila kitu.
Kuna deki. Kama macho ya Hamisa.
Yani huwezi kuwa na mkunjo usoni. Hapa hivi kwenye nini katikati ya ndita hapa panaanzaga kuzeeka hapa.
Ndita hizo.
Kwa hiyo wanakuvuta huku juu hivi
Zinakunjuliwa hizo.
Teknolojia.
unakuwa mrembo, kama ni mwanaume unakuwa handsome boy.
Teknolojia.
Bana
Sawa.
Yes.
time yetu ishatuishia hapa jamani. Sisi hatuna la ziada.
Yeah.
Endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Ulikuwa na mimi hapa Angel V pamoja na
Kibopa OG, ila tu bana, naomba niseme Aristote jiandae. Next.
Aristote. Kwanza si ungesema tu alikumwagia maji machafu.
Ndio amepita mtaani kwangu.
Na ulikuwa una gari, ulikuwa unatembea kwa miguu.
Na wewe kwa nini unatembea kwa miguu? Gari unaiachaje?
Mi bado jamani. Bana mimi gari yangu bwana ilikuwa ina shida kidogo. Hasa nilikuwa gari yangu na nitatangaza gari yangu.
Kiniona nene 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 jua hiyo ndo gari yangu. Okay.
E bwana, Imani Tembo hapa, ingia Instagram utanikuta Director Tembo.
Tembo. Okay, mimi naitwa Angel V.
Sawa.
Msije tu kunichamba, maana mineno niloongea hapa hata naogopa kujitag. Angel__V, ingia pale katika ukurasa wangu wa Instagram, follow, nitakufollow back.
Wow.
To follow pia katika ukurasa wetu wa Instagram as The Third TV. Tukutane tena next time. Bye bye.